Zinazosababisha watu waweze kupokea Injili au kumsikiliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ameandika katika maandiko, soma Isaya sura ya 61 ule mstari wa kwanza. Isaya 61 mstari ule wa kwanza. Mungu wetu ameandika neno ambalo lina nguvu sana. Isaya 61 mstari wa kwanza. Isaya 61 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza inasema nini katika lugha ya Kiswahili? Isaya 61 mstari wa kwanza. Isaya 61 mstari wa kwanza. Isaya 61 mstari wa kwanza. Unaweza kusoma kwa lugha ya Kiswahili? Unaweza kusoma kwa lugha ya Kiswahili? Soma mstari wa kwanza tu.
Mstari wa kwanza. Roho ya Bwana Mungu ni juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Ndiyo. Ndiyo. Njema. Hapo hapo. Achia tu hapo. Haleluya.
Amina.
Kuna kitu ambacho lazima ukielewe kwa habari ya Injili. Injili ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Ni siri ya Kristo iliyofunuliwa. Injili haiko wazi wazi. Ni kwamba si kitu ambacho nakiangalia kama unaweza kwenda jengo hivi ukasema hiyo ni Injili. Injili imefichwa. Ndio maana amesema tangu zamani alikuwa ameificha, ameifunua kwetu kwa njia ya Kristo. Kwa hivyo una maana kwamba Injili ni jambo ambalo limefichwa sana, haliko wazi, na ndio maana mpaka sasa kuna makanisa lakini watu hawapo wengi. Mpaka sasa Injili inahubiriwa lakini watu hawajaokolewa wengine. Mpaka sasa tunajua ni nyakati za mwisho, lakini kuna watu ambao hawajali hizi habari za Mungu tena. Sasa kwa sababu ni kitu ambacho kimefichwa, Injili inahitaji tabia aina fulani ili mtu aweze kuipokea na iweze kumwokoa. Unaweza sifiwe. Na wokovu pia una tabia ambayo inahitajika katika maisha ya mtu ili aweze kupokea wokovu na aweze kuokolewa. Lakini pia neno la Mungu tu kama neno linapohubiriwa kanisani, kwenye mikutano au mahali popote, huwa haliwezi kutua mahali popote pasipokuwa na tabia hiyo. Kuna mahali lazima tabia fulani iwepo. Hiyo tabia ikiwepo ndio inasababisha sasa mazingira yatengenezwe ili lile neno limuokoe mtu au limletee uponyaji. Haleluya. Kwa hivyo ina maana kwamba si kila anayesikia neno ataponywa. Hapana. Si kila anayehubiriwa ataokolewa. Na si kila mtu anayesikia mafundisho ataweza kuponywa katika mafundisho hayo. Hapana. Kuna tabia ambayo Mungu anaitaka katika maisha ya binadamu, watu wenye mwili. Na hiyo tabia ikiwepo ndio inatoa mlango, inaruhusu mtu asikie Injili aokolewe, asikie Injili aponywe, aje kanisani mafundisho yafundishwe naye aelewe na aponywe na aende salama. Yaani sio kila neno, kila kwamba kwa sababu imehubiriwa mafundisho mazuri yana neema sana eti mtu ataponywa kwa sababu amesikia. Hapana. Ipo tabia ndani ya mtu ambayo lazima iwepo inayotangulia kabla ya mtu kuokolewa. Haleluya. Haijalishi umekuwa mpagani kiasi gani au umekuwa mtu wa aina gani, hiyo tabia ni lazima iwepo ili mtu yeyote aokolewe. Haleluya. Lakini pia ili mtu yeyote ambaye anakuja hata katika kanisa la Mungu kama hivi na asikilize mafundisho, si kwamba kwa sababu amekuja sasa atakuwa amepona na yuko vizuri. Hapana. Kuna tabia ambayo lazima iendelezwe ndani ya maisha ya mtu binafsi binafsi, ili hiyo tabia iweze kutengeneza mazingira au hiyo hali, niseme kwa lugha rahisi, hiyo hali. Nikitumia tabia utasema sasa tabia, niseme hali. Hiyo hali ndio inaweza kusababisha mtu sasa aweze kulipokea neno na upokee ujumbe wa Mungu na ulete mabadiliko maishani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa amesema Isaya 61 Nisome Kiingereza, anasema the spirit of the Lord God is upon me. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Na mnakumbuka aliyesema haya Yesu akiwa hekaluni. Alitokea hekaluni alafu akaanza kuyasema. Wakaanza kumuuliza, kwani wewe ni wewe unasema mambo haya yametimia kwa nini? Wakaanza kumsukuma, wakataka kumtupa chini ya kilele cha mlima. Maana walikuwa wanashtuka anaongea nini? Anasema roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa hivyo mnajua maneno haya yalisemwa na Yesu mwenyewe. Anasema because the Lord has anointed. Aha. Kwa kuwa Bwana amenitia mafuta. Hii inasema anoint ni kupaka mafuta. Amenipaka mafuta. Kumbe roho ya Mungu ndio inasababisha injili iwepo. Haleluya. Alafu anasema amenipaka mafuta. Kwa hiyo mafuta ndiyo yanasababisha injili iwepo. Na mafuta ndiyo yanaipeleka injili, ndiyo yanazungumzia injili. Kwa lugha rahisi, ndiyo yanayoishuhudia injili. Haleluya. Ndio maana hata kwa habari ya Roho Mtakatifu alisema kwamba atakapokuja atanitukuza mimi, maana yake Kristo. Kwa hivyo anasema the Lord has anointed me, Bwana amenipaka mafuta, and qualified me. Aha, amenipaka mafuta lakini pia amenifanya nihitimu. Qualify ni kuhitimu. Kwa maana ili mtu ahubiri injili ni lazima ahitimu. Lakini anahitimu vipi? Amesema Roho ya Bwana i juu yangu kwa kuwa Bwana amenitia mafuta. Kinachofanya mtu ahitimu katika kuihubiri injili ni yale mafuta. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Na mafuta hayo ndiyo yanaanza kuleta ushuhudiaji au kushuhudia habari za hiyo injili. Alafu anasema yanamfanya mtu aweze kutimiza viwango, qualify. Kwa hivyo hatutimizi viwango vya kuhubiri kwa kusoma theolojia, samahani, kwa kwenda shule ya Biblia, kwa kwenda sijui kwenye masomo ya namna gani. Sawa, na mimi nimeyasoma, haina shida. Lakini hatuwezi kuhitimu kuihubiri injili kwa kuwa tulienda kusomea uchungaji au kusomea unabii au kusomea utume. Hakuna kitu kama hicho. Tunaweza kuhitimu tu kuwa wahubiri wa hiyo injili ya Kristo kwa kuwa Roho ya Bwana i juu yetu. Haleluya. Naona mambo haya yalivyo mazuri. Kwa kuwa Roho ya Bwana i juu yetu. Alafu anasema hiyo Roho ya Bwana ikiwa juu yetu inatupaka mafuta. Kumbe Roho ya Mungu ile ndiyo mafuta yetu sasa. Kwamba kuanzia sasa mtaanza kufanya kazi ya aina fulani, lakini ni kwa njia ya yale mafuta mliopakwa. Anasema and qualify me to preach. Maanake kuhubiri injili ni lazima mtu ahitimu. Haleluya. Na kuhitimu si kwa kusoma darasani, si kwa kwenda chuo cha Biblia, sio kwa kwenda kusoma degree ya mambo ya dini, sio kwa kwenda chuo fulani maalum cha manabii, mitume, wachungaji au nini. Hapana, mtu anaweza tu kuhitimu kwamba sasa anaweza kaihubiri injili hata kama hakwenda shule yoyote. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata kama hakwenda shule yoyote, mradi alimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kisha Roho ya Bwana ikaja juu yake, naye akapakwa yale mafuta, anakuwa amehitimu. Kwa hivyo hata mtoto mdogo anaweza kuhitimu mambo haya. Kwa hivyo hata kijana anaweza kuhitimu, mzee anaweza kuhitimu. Mtu yeyote ambaye amejazwa huyu Roho Mtakatifu na akakubalika anaweza kuhitimu habari za kuihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye ametupa yeye Mungu kwa namna ya kuhitimu sasa, baada ya kuhitimu katika mambo yote, sasa anasema ni wahubiri. Lakini si kila mtu anahubiri habari hiyo. Anasema but I may preach the gospel, kuhubiri injili. Injili ni nini? Ni habari njema. Haleluya. Injili ni habari njema ya wokovu. Na unaona vitabu vile vinne vya Biblia vya Agano Jipya, Mathayo, Luka, Marko, Yohana, vinaitwa vitabu vya Injili. Na ukizungumzia mle ndani unakuta unazungumzia habari za maisha ya Yesu alivyoishi, mafundisho yake, alivyoteswa msalabani, alipokufa msalabani, akazikwa, akafufuka. Na wanasema pia habari ya kurudi kwake. Kwa hivyo unagundua hiyo ndio inaitwa Injili. Mtu akihubiri kitu kingine tofauti na hicho hakiitwi Injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo unaweza kuelewa kwamba mtu akihubiri kitu mpaka miujiza yake iliyofanyika, mtu akihubiri kitu ambacho hakiendani na hivyo vitabu vinne na kilichoandikwa, huyo mtu hahubiri injili, anahubiri kitu kingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hizo habari za wokovu ndizo zinaitwa injili, the gospel. Anasema of good tidings. Kwanza imesema injili ya habari njema, lakini anasema utahubiri kwa makundi. Yangu imetafasiri makundi mangapi? Matatu. Yaani kwenye jina amesema hapo utahubiri kwa unyenyekevu, si ndio? Yangu imetafasiri unyenyekevu mara tatu. Biblia yangu hii inatafasiri kwamba utaihubiri injili, umepakwa mafuta, lakini utaihubiri injili hii, habari njema hii, si kwa kila mtu tu. Imechagua. Kwa hivyo injili pia inachagua. Yaani kuna hali mtu akiwa nayo hawezi kuokolewa. Ndio maana yake. Hata kama Mungu amepanga. Lakini akamkuta mtu kwenye hali fulani hawezi kuokolewa. Ndio uone Mungu alivyo ajabu. Akimkuta mtu kwenye hali fulani, inaonekana kwamba hata kama injili ina uwezo wa kuokoa na kutakasa na kuponya, haitamsaidia mtu huyo. Kwa kuwa kuna hali alionayo hairithishi kuokolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si umeelewa kitu hapo? Kwamba kuna hali mtu akimkuta, Mungu akimkuta naye mtu, hata kama ujumbe unakuja na ni wa kwake na ni wokovu wa kwake siku hiyo, kama akipatikana kwenye hali fulani hataokolewa. Ndio maana hii imechagua. Kwa hivyo hata mtu anaweza kuja kwenye kanisa la Mungu, ndani ya kanisa la Mungu, akakuta mafundisho mazuri, akakuta kile kitu kizuri na kinafundishwa vizuri cha kumsaidia, lakini asisaidike kwa sababu kuna hali aliyonayo haiwezi kukubali uponyaji. Haleluya. Na ndio maana si kila mtu anaingia katika nyumba ya Mungu naye anakuwa ameponywa na Mungu na ni mtu wa Mungu. Hapana. Kuna hali lazima tujifunze inaweza kumsaidia mtu kuweza kuokolewa hata akisikia injili na mafundisho ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapenda kila mmoja aelewe. Yangu imetafasiri mnyenyekevu katika maeneo mangapi? Kumbe Mungu ili aweze kumuokoa mtu na injili ipate kupenya na kumsaidia, ni lazima mtu awe na hali ya unyenyekevu. Humbleness. Amesema, hajasema utahubiri matajiri au maskini au wenye vyeo. Amesema utaenda, lakini injili hii mtakapoihubiri inachagua, inataka watu walio wanyenyekevu ili wapate kuokolewa. Kwa hivyo bila unyenyekevu mtu hawezi kuokolewa. Bila unyenyekevu unaweza ukasikia mafundisho mengi mazuri yenye nguvu, lakini yasikusaidie kwa sababu kuna hali ulionayo inasababisha usiweze kuponywa na kupokea ile injili iliyokuja kwako. Sikiliza, anasema wanyenyekevu katika nchi. Hao wanyenyekevu ni watu wa aina gani? Yangu imetaja vitu vitatu. Imesema meek. Meek kwa lugha rahisi ni watu wapole. Sawa sawa? Na hao ni wanyenyekevu. Anasema the poor. Yangu imetafsiri wanyenyekevu ni watu maskini. Usikilize vizuri. Ukisoma Biblia ya kawaida inaona imeeleza tu neno moja. Lakini yangu Amplified Bible inasema katika habari ya unyenyekevu kuna mtu kuwa mpole, alafu inasema kuna mtu kuwa maskini, poor. Hao ndio watu wanapokea injili. Na nitatafasiri kama Bwana apendavyo. Anasema and afflicted, watu walioteswa. Yaani watu wakiwa katika hali hizo tatu ni watu ambao kwa vyovyote injili itawaokoa. Haleluya. Kwa vyovyote neno la Mungu kanisani litawasaidia tu, kwa kuwa wana hali inayoweza kuruhusu kuokolewa kwao. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Naomba nieleze maneno haya kwa kina, hali ambazo zinahitajika mtu awe nazo ili kupata kuokolewa na injili kama Isaya anavyosema katika Isaya 61 mstari wa kwanza. Haleluya. Watu wanaweza kupokea injili au neno la Mungu, watu wanaoweza kupokea injili au neno la Mungu wana hali zifuatazo. Nataka nieleze sasa kwamba hizi ndio hali ukimkuta mtu nazo, ujue Liwe liwalo atapona, liwe liwalo ataokolewa. Na nikawa najiuliza, hebu nikuuliza na wewe, eti kumbe ina maana Mungu ana haja ya kuokoa, ana haja ya kuleta watu katika ufalme, lakini si wote wataingia. Ni kwa sababu kuna kitu kinaitwa hali, na hali hii isipokuwepo kwa mtu yeyote hataweza kuokolewa. Naogopa sana. Haleluya. Kwa sababu kuna watu bila shaka hawataokolewa. Ninaanza kuona kabisa picha halisi ya watu ambao hawataokolewa. Japo injili imekuja na neema imeshazuka katika ulimwengu mzima kwa ajili ya watu kuokolewa, lakini kuna watu hawataweza kuwa na nafasi ya kuokolewa. Kwa nini? Nimesema hali ya kwanza, amesema wawe wapole. Haleluya. Nimesikia Kitanzania wakisema uwe mpole. Uwe mpole bwana, imeshaharibika. Uwe mpole. Sasa uwe mpole nini maana yake? Sasa katika habari ya injili nini maana ya kuwa mtu akiwa mpole? Nini maana yake? Kitu cha kwanza katika neno kuwa mpole ni hali, ni maana yake ni hali ya kunyamaza. Aha. Kama mtu ni mpole, utakapomletea injili, kitu cha kwanza atanyamaza, na katika kunyamaza moja kwa moja unajua kuna kusikiliza. Haleluya. Kwa hivyo mtu mpole ukimpelekea injili, kitu cha kwanza utagundua atanyamaza. Na lengo la kunyamaza anasema naam, mhubiri na kusikiliza. Kwa hivyo bila upole, hali ya kunyamaza, huwezi kumsikiliza mtu. Haleluya. Nimeenda kuhubiri nyumba kwa nyumba, mimi nimefanya huduma sana. Nimeshahubiri mikutano redioni, mitandaoni, nahubiri kila wakati. Lakini unakuta kuna wakati unahubiri alafu unasikia kama watu hawakuelewi. Haya, kuna wakati unaweza kwenda nyumba moja kuhubiri, unakuta watu wanakuwa wakali, hawakusikii, wanasema toka nenda. Ina maana hawanyamazi kusikiliza. Kwa hivyo tabia ya mtu mpole atanyamaza. Hata kama ni mnywa pombe, hata kama ni mkahaba, hata kama ni nani, atasikia mtu amekuja hapa kuhubiri injili, naye atanyamaza. Lengo la kunyamaza ni kusikiliza, na pia lengo la kunyamaza ni kutafakari unachokisikia. Haya, haya, haleluya. Bwana asifiwe. Eti mtumishi unasemaje? Na hausemi kwa kinywa, ila anasema katika fahamu zake. Huku naongea, huku anatafakari. Huku naongea, huku anafanyia kazi. Amenyamaza kimya, anakusikiliza. Kwa hivyo tabia hiyo ikimkuta mtu anaweza kuokolewa. Mungu akimkuta mtu katika tabia hiyo anaweza kuokolewa. Na sasa hiyo tabia ya kunyamaza haiumbwi na Mungu, kwamba eti Roho Mtakatifu amjaze mtu ili anyamaze asikilize. Inatakiwa yeye katika fahamu za binadamu za kuumbwa, katika hali ya binadamu aweze kunyamaza kwa sababu ya upole, anyamaze kisha asikie lile alisemalo Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niangalie nikwambie kitu fulani. Sasa kuna vitu viwili vinachanganya hapa. Kuna upole ambao tunapokea sasa baada ya kuwa tumeokoka tayari, tunajazwa Roho Mtakatifu, tunaumbiwa. Lakini mtu akiwa duniani, mfano hajaokolewa bado, anakunywa pombe, ni kahaba, ni mpiganaji ngumi. Sasa pamoja na hiyo inatakiwa awe mpole, ndio maana yake. Anyamaze, asikie. Na mtumishi, naona umekuja kwangu, unasemaje? Alafu atulie, umwambie na asiongee lolote. Alafu mwisho umwambie unaamua kuokoka au la. Ina maana ni lazima awe mpole, asikilize kwa kunyamaza. Na katika hiyo atafakari, kisha afanye maamuzi. Kwa hivyo upole unaonekana kama kitu kikubwa sana ambacho Mungu hukitumia ili kuwakamata watu katika kuokoka kwao. Amesikia limehubiriwa neno kali pale kwenye mkutano, awe mpole, asikilize, alafu tafakari, kisha aamini, alafu kuanzia hapo aokolewe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Ehe. Haya, sikiliza, anasema mtu akiwa ni mpole, sawa, atanyamaza. Aha. Kumbe hata ukienda kwa mpendwa umwambie neno la Mungu, Bwana amenituma nikwambie jambo hili la kimungu, natakiwa ukitaka kujua huyu mtu anaweza kupokea, anyamaze, akusikilize. Akianza kusema lakini unajua mimi nina kazi nyingi, mimi na mambo haya, mimi hapana sitaki, mimi sasa hivi bwana mimi, ujue huyu mtu amekosa hali ya kupokea. Muache, utatafuta siku nyingine. Maana ukilazimisha mtashindana.
Amekuwa katika hali ya kutokutulia tayari.